Akisoma ripoti ya kamati hiyo iliyokuwa ikiongozwa na mkurugenzi wa idara habari maelezo Dr. Hassan Abbas, mjumbe wa kamati hiyo Bwana Deodatus Balile amesema kamati imejiridhisha kuwa Bwana Makonda alivamia kituo hicho Ijumaa tarehe 17 mwezi wa 3 majira saa 4 usiku akiwa na askari wenye silaha. Bwana Balile mbali na kusema kamati hiyo ilishindwa kuonana kabisa na Bwana Paul Makonda baada ya kuwapiga chenga licha ya kumngojea nje ofisi yake jana hadi saa 9 alasiri. Amesema kamati yake iliwahoji wafanyakazi 14 wa Clouds waliokuwepo zamu siku hiyo ya tukio ambao wamekiri kutolewa vitisho mbalimbali na Bwana Makonda.
Kamati imethibitisha pasina shaka kwamba kulikuwa na vitisho dhidi ya wafanyakazi wa Clouds. Vitisho hivyo ni askari wenye silaha za moto kuingia ndani ya studio Kibabe na wakiwa wameshika silaha za moto. Mkuu wa mkoa Paul Makonda aliwatisha wafanyakazi wa Clouds waliokuwa studio usiku huo kwamba angewafunga jela miezi 6 alipopiga simu kwa wakuu wa kituo cha Clouds mbele ya wafanyakazi na kuwahoji sababu za kutorusha hewani kwa habari yake. Tunaita habari yake kwa sababu alisema ile habari yangu ambayo nimeileta hapa imekuja hapa, kwa nini haikuruka? Kwa hiyo mkuu wa mkoa pia alielezwa kutoa vitisho kuwa angeweza kuwakagua watangazaji wa kipindi kama wanahusika na dawa za kulevya au kuwabana wadhamini wa kipindi hicho na pengine kuwaingiza katika orodha za kuuza dawa za kulevya iwapo wangekuwa wameendelea na msimamo wa kutorusha kipindi.
Kwa upande wake, Waziri Nape ambaye alikabidhiwa ripoti hiyo na Dr. Abbas aliipongeza kamati hiyo kwa kukamilisha kazi hiyo iliyokuwa ngumu kwa kujitolea bila hata kulipwa, na kusema kuwa kazi iliyobakia kwake ni kupeleka ripoti hiyo kwa viongozi wake wa juu ambao ni Waziri Mkuu na Makamu wa Rais.
Nitakachofanya ni kukabidhi hizi taarifa kwao. Kwa hiyo kama kutakuwa na ushauri, kama kutakuwa na maelekezo, kama kutakuwa na lolote, wao ndio wenye mamlaka ya kufanya chochote. Nikiri kwamba sisi ni binadamu, tunaweza kuwa na madhaifu ya hapa na pale. Jambo la msingi, yanapotokea madhaifu haya, ni vizuri kukubali kwamba kuna tatizo, na kwa kuwa sisi wengine tuliopewa dhamana ya kuwatumikia watu, ni vizuri kujifunza kuwa wanyenyekevu. Tunalipwa kwa pesa za hawa walipa kodi na wavuja jasho wa kawaida. Tukijifunza kuwa wanyenyekevu, kwanza ina baraka kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia tutakuwa tunawatendea haki wa Tanzania ambao ndio wametuchagua na kutuweka kwenye madaraka waliotuweka.